Sote tunafahamu kwamba nchi yetu na dunia kwa ujumla ipo katika wakati mgumu kwa sababu ya changamoto ambayo imejitokeza ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu ambayo inatokana na virusi vya korona, ambayo kwa kweli ukiangalia kwa jinsi ambavyo takwimu tumekuwa tukizisoma ni ugonjwa ambao kwanza maambukizi yake yanakuwa yanaenda kwa kasi kubwa zaidi kama kuna misongamano ya watu. Na serikali ambayo inajali watu na inaona afya za watu ni muhimu imechukua hatua kadhaa za kuhakikisha kwamba tunazuia maambukizi au mlipuko wa ugonjwa wa korona katika nchi yetu. Na moja ya hatua ambazo zimechukuliwa ni kufunga shule, kwa sababu tunafahamu kwamba kwenye shule, kwenye vyuo, taasisi za elimu kuna wanafunzi wengi, kuna misongamano mikubwa ya watu, na shule zetu nyingi unakuta wanafunzi anatoka nyumbani anarudi, huwezi kujua amepitia wapi. Kwa hiyo kwa ajili ya kuzuia milipuko, serikali ilichukua hatua ya kufunga shule zote kuanzia shule za msingi mpaka vyuo vikuu, vyuo vya kati na vyuo vikuu. Sasa nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wanafunzi ambao wako majumbani kwa sababu ya ugonjwa wa korona. Naomba nirudie, wako nyumbani kwa ajili ya ugonjwa wa korona, hawako likizo. Unapokuwa likizo na unapokuwa umekaa kwa ajili ya tatizo ni tofauti. Lakini wanafunzi baadhi wanachukulia kama vile wako likizo tu, maisha yanaendelea kama kawaida, kama vile ambavyo wanakuwa kwenye likizo. Naomba niwakumbushe vijana wangu, mko nyumbani kwa sababu ya changamoto ya homa kali ya mapafu, virusi vya korona ambavyo vinaenea kwa kasi kubwa. Tuchukue tahadhari zote ambazo serikali imekuwa ikizitoa kupitia Wizara ya Afya. Lakini kubwa zaidi, tupunguze safari ambazo sio za lazima. Kama una sababu ya kutoka, kaa nyumbani ili upunguze maambukizi. Serikali inawapenda na kuwathamini sana wanafunzi, na tungefurahi sana kwamba baada ya hii changamoto kuondoka, wanafunzi wote waweze kurudi shuleni wakiwa na afya njema ili waweze kuendelea na elimu yao. Kwa hiyo niombe pia na wazazi tuwe wakali katika kuhakikisha kwamba tunasimamia na kujali afya za watoto wetu. Wamerudishwa nyumbani kama hatua ambayo serikali iliona ni muhimu kuchukua kama tahadhari ya kuzuia mlipuko na maambukizi ya virusi vya korona. Kwa hiyo tusiwaruhusu wawe wanatoka nje kiholela holela bila kujua kwamba wanaenda wapi. Tahadhari ni bora zaidi kuliko tiba. Ni vyema kila Mtanzania, vijana na hasa wanafunzi ambao mko nyumbani, tuhakikishe kwamba tunazingatia maelekezo yote ambayo serikali imekuwa ikiyatoa mara kwa mara. Na niwashukuru vyombo vya habari, kwa kweli wanafanya kazi nzuri ya kuelimisha umma, wamekuwa wakirudia mara kwa mara. Kwa hiyo nitashangaa sana kama Mtanzania atasema kwamba mimi sijui tahadhari inayotakiwa kuchukua ni ipi, wakati vyombo vyetu vimekuwa makini. Kama kuna kipindi ambapo vyombo vya habari vimetoa ushirikiano, kwa kweli kipindi hiki cha corona mimi napongeza vyombo vyote vinatoa habari. Kwa hiyo Watanzania tuzingatie kikamilifu yale ambayo yanaelekezwa ili tuwe salama na ili tuepushe nchi yetu katika kupata madhara makubwa, kwa sababu janga hili likiathiri afya ya Watanzania, Watanzania ndio nguvu kazi ya taifa letu, tunawategemea katika kufanya shughuli mbalimbali. Pia kuna baadhi ya sehemu ambazo sasa baada ya kusikia wanafunzi wako nyumbani, wao wanaanzisha tuition. Sasa hii ni kupingana na maelekezo ya serikali, kwa sababu wewe unapoita tuition ina maana wewe unasababisha mlundikano wa watu, unasababisha mkusanyiko wa watu katika sehemu ambayo unafanyia tuition. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwataka wote ambao wanafanya tuition waache mara moja, lakini nichukue nafasi hii kuwaelekeza wakurugenzi wa halmashauri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya kuhakikisha kwamba wanasimamia kikamilifu maelekezo ya serikali ya kwamba kusiwe na mikusanyiko. Kwa hiyo hata tuition ni mkusanyiko ambao ni batili, kwa sababu serikali imeondoa wanafunzi shuleni ili kuwakinga. Sasa mtu anapoanzisha tuition anakwenda kinyume na maelekezo ya serikali. Kwa hiyo waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, popote pale nchini, msiwafumbie macho watu wanaofanya tuition kwa sababu wanapingana na maelekezo ya serikali na wanaleta wanakuwa ni tishio la usalama katika maeneo yenu, kwa sababu kupitia tuition inaweza ikawa ni chanzo cha kueneza virusi vya korona katika maeneo yenu. Kwa hiyo naomba sana watu wahakikishe kwamba hakuna kufanya tuition katika kipindi hiki ambacho serikali imezuia mikusanyiko na serikali imefunga shule kwa ajili ya kuwalinda wanafunzi.